Kupata mpaka sasa hivi, hasa sisi washiriki tulikuwa tunafanya kazi kama kimazoea mazoea tu, lakini tulikuwa tuna wigo mpana, tuseme kwenye kilimo au kwenye wadudu hasa kwenye mimea na viuatilifu hivi viuatilifu vya mimea. Tunaamini kabisa baada ya kumaliza kozi hii tutaweza kuelewa vizuri kabisa kwamba kila kiuatilifu na kazi yake, na hata baadhi ya wadudu tutawajua pia. Tutaambia mdudu huyu labda anakuja kipindi fulani katika kutokana na nyakati tofauti tofauti za mwaka au za kipindi fulani cha kilimo. Rais wetu Samia Suluhu Hassan, slogan yake ya kusema kazi iendelee. Tunaendelea na kazi sasa. Kwa hiyo sasa watu wengi wameamua kujikita kwenye mambo ya kilimo, kilimo cha biashara hasa kwa ajili ya hata export kama avocado, vanilla, hata nyanya pia watu wanalima wadogo wadogo, kama tunalima nyanya, lakini ubora wake sasa ulikuwa kidogo unakuwa chini. Mtu labda analima eka fulani lakini hapati ile product, ile quality na quantity ambayo ilikuwa inatakiwa. Lakini naamini baada ya kozi hii tutaboreka zaidi kwenda kufanya kazi yetu kitaalamu zaidi. Na wahamasisha wafanyabiashara wengine wote kabisa ndani ya Tanzania wajitahidi wanavyosikia hizi kozi zipo, maana zitakuwa mara mbili labda kwa mwaka au wakati kipindi fulani fulani. Wakishasikia imetangazwa basi washiriki ili waweze kuboreka zaidi katika biashara zao na waweze kuelewa wanachofanya ni nini.
Yetu kama mamlaka ni kuhakikisha kwamba watumiaji wa viuatilifu wanajengewa uwezo, wale wanaosambaza viuatilifu wanajengewa uwezo zaidi wa kitaaluma. Hawa wote ni lazima wasajiliwe na wafuatiliwe. Kwa hiyo hakuna mfanyabiashara atakayeruhusiwa kufanya biashara ya viuatilifu bila kuwa kwanza na taaluma, pili kusajiliwa. Lakini la tatu, sasa hivi sisi kama mamlaka tunajiweka katika kanda zote, tunajiweka kwenye maeneo yote, kwamba kila eneo lina wataalamu wetu ambao wanaweza kukutana na wafanyabiashara na kuwafanyia usahili pamoja na usajili, ikiwa ni pamoja na mafunzo. Kwa hiyo mkakati wetu ni kuhakikisha kwamba tunakuwepo kwenye mipaka yote ya nchi na tunakuwa kwenye maeneo yote ili kuhakikisha kwamba taaluma yetu, elimu yetu na matakwa ya sheria yanazingatiwa ili kuweza kuzuia wale wanaoingiza viuatilifu kutoka nje ya nchi mipakani, vile ambavyo havistahili na vile ambavyo havina sifa sana.
Leo tumefanya mafunzo ya 55 ya matumizi sahihi na salama ya viuatilifu pamoja na sheria zake. Tumekuwa na wadau zaidi ya 40 hapa kwenye kituo chetu. Lengo kubwa ni kwamba iliyokuwa TPRI sasa inaenda kubadilika kuwa mamlaka kamili ya udhibiti wa afya ya mimea na viuatilifu Tanzania. Jukumu la msingi sana la mamlaka hii inayoenda kuwa mamlaka mpya ni pamoja na kuhakikisha kwamba biashara hii ya viuatilifu inafanyika kwa weledi mkubwa, na ndio maana tumeendesha mafunzo ili kupunguza malalamiko yale yanayokuwepo kuhusu viuatilifu. Lakini katika siku hizi za karibuni tutapata ithibati ya maabara za kwenye mamlaka. Ithibati hii maana inaitwa accreditation, itawezesha vyeti tutakavyokuwa tunavitoa hapa kwenye mamlaka, hasa vinavyohusiana na afya ya mimea kwa maana ya sanitary and phytosanitary, vitawezesha sasa kusaidia biashara, kwa maana kwamba tunaenda kuwa na haya mazao mapya kama maua, kama matunda, lakini matunda kama avocado, tutakuwa na green beans, tutakuwa na baby corns ambazo kwa mujibu wa kimataifa zinahitaji zipate cheti kutoka kwenye maabara ambazo zinaithibati. Kwa kuwa nazo, hii ina maana tunaenda sasa kusaidia nchi kama nchi, na kama anavyosema rais wetu kwamba kazi zile ziendelee, basi kazi mojawapo muhimu sana ambayo tunataka iendelee ni kuhakikisha kwamba tunawawezesha wakulima, kwa maana hiyo ya kuwawezesha kibiashara, kwamba tunatengeneza sasa mfumo ambapo watu watapata vyeti vya mazao ambayo ni safi na salama, hivyo kuweza kwenda kwenye soko la kimataifa, masoko makubwa yaliyoko kama China, masoko makubwa yaliyopo kama European Union, ambapo sasa kule wananchi watafaidika kwa maana uchumi utakuwa. Kilimo ni biashara, Na kwa hiyo hatutafanya tena kama kizamani. Lakini zaidi ya hapo pia mamlaka kupitia hii mifumo yake mipya tutaongeza ufanisi katika maana ya kurejista viuatilifu, kwa maana ya kuwa na maabara bora zaidi za kuangalia viuatilifu kwamba vina ubora ule unaostahili kimataifa, na hivyo vikitumika vitaongeza tija katika kilimo, kwanza kama kwa nchi, lakini na kwa mkulima mmoja mmoja, na hivyo kuendeleza ile azma ya kuwa na uchumi bora na uchumi wa viwanda kupitia mazao ya kilimo.